Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii tuko hapa kukujuza zile update ama taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya leo watu wameshangazwa sana na kitendo ambacho Harmonize alichokifanya baada ya kuweza kuonekana kanisani akipiga kinanda. Unachukuliaje tukio hilo hapa?
Tukio hilo kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu inawezekana labda Mwenyezi Mungu kamchagua tena arudi kanisani. Si unajua tena mtu siku zote ukishaanza mambo ya sanaa kumkumbuka Mwenyezi Mungu inakuwa jambo yani hivi yani kama la kushangaza sana. Ila ya Harmonize karudi kanisani, hilo jambo la kumshukuru kweli Mwenyezi Mungu, hata sisi tumelipokea vyema.
Ifahamike lakini tunakufahamu kwamba Harmonize yeye yupo dini ya Kiislamu, Anaitwa Rajabu Abdul Kaalim. Ni yupo katika dini ya Kiislamu. Sasa kuonekana kanisani imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, wengi wao wakidai kwamba huenda bibi Kajala Frida Masanja ameshaweza kumvuta Harmonize kanisani, maana aliweza kuimba nyimbo ya yupo tayari kubadilisha dini kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa na bibi Kajala Frida Kajala Masanja. Sasa ili tukio huenda likawa ndo tayari niweza kutimia kwamba Harmonize anataka kufunga ndoa na Kajala wafungie kanisani, ama unaonaje?
Ya mimi mwenyewe labda naona kwa kufikiria kwangu, kwa sababu siku zote mwanamke anamvuta mwanaume hata kubadili dini. Umeona? Mimi kwa jambo kama hilo sishangai sana, kwa sababu wako wengi waliobadili dini. Kubadili Harmonize inakuwa sio jambo la kushangaza sana. Ni mambo tu ya uelewano wao jinsi walivyopanga na maisha yao jinsi ya kuyaendesha.
Na ndo kama hivyo basi tunavyotazama hizo picha ambazo zimetolewa katika mitandao ya kijamii, picha yenyewe ndio hiyo unayoiona kwamba Harmonize leo hii ameonekana kanisani. Wengi wao basi wamekuwa na maswali mengi sana wakijiuliza kwamba Harmonize labda amerudiana na Kajala ili wafunge ndoa moja kwa moja, na tayari Harmonize kashabadilisha dini kutokana basi na kile ambacho aliweza kukiimba kwamba atabadili hata dini ili mradi tu ampate Kajala na aweze kufunga ndoa. Sasa nini mtazamo wako kama na familia Fredy Mastory? Tupia maoni yako sehemu ya section, tuambie una mtazamo gani, then subscribe kwa taarifa nyingi pia za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.